Huko kanda ya kaskazini, serikali imeliagiza jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro kumkamata mara moja na kumfikisha mahakamani meneja wa kiwanda cha kukoboa kahawa cha Tanganyika Coffee Curing Company Limited cha mjini Moshi, Andrew Kieru, kwa tuhuma za kuhusika na upotevu wa magunia 36 yenye uzito wa kilogramu 1764 za kahawa kutoka kwa wanaushirika wa chama cha G32 kilichopo mkoani humo. Taarifa zaidi na Zefania Renatus.
Ni agizo la mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Amos Makalla likielekezwa kukamatwa kwa meneja wa kiwanda cha kukoboa kahawa cha Tanganyika Coffee Curing Company Limited kilichopo mjini Moshi, Bwana Andrew Kilelu, akituhumiwa kuhusika na upotevu wa magunia 36 katika ukoboaji wa kahawa kwa msimu uliopita.
Sasa kama mtu anakiri wizi, unamfanyaje? Sasa mimi kwangu hastahili kuendelea.
Pamoja na mambo mengine, Makalla ameagizwa kuchunguzwa kwa madai ya mishahara ya wafanyakazi kiwandani hapo yanayofikia kiasi cha shilingi milioni 77 pamoja na kodi inayodaiwa na mamlaka ya mapato nchini TRA mkoani Kilimanjaro.
Wafanyakazi wanadai mishahara yao milioni 77 kwenye hiki chama cha kukoboa kahawa. Wanadaiwa na manispaa kodi milioni 49, wanadaiwa TRA milioni 390, TANESCO milioni 70. Hivi sasa wafanyakazi hawajalipwa pesa mishahara yao toka mwezi Mei.
Kauli ya Makalla imenilazimu kutafuta uongozi wa chama cha G32 ili kujua ni namna gani hali hiyo imekuwa ikikatisha tamaa wakulima wa kahawa kuendelea na kilimo cha zao hili.
Unapopeleka kahawa yako na hakika ni nzuri, ukaambiwa kwamba gunia kama 5 au 6 katika gunia 100 hazipo, ni kwamba ina maana utamlipa mkulima kidogo zaidi.
Tuhuma za madai ya mishahara ya wafanyakazi wa kiwanda hicho zinadhihirishwa hapa na mmoja wa wafanyakazi.
Kwa ujumla maisha ni magumu kweli kweli, haki za msingi hatuzipati. Naomba tu uongozi utusaidie katika kutusaidia hilo, utusaidie kulipa mishahara hiyo, kwa sababu hali ni ngumu sana.
Zefania Renatus, Star TV.